Wazi kwamba taarifa za kuwa nyota wake Papi Kabamba Tshishimbi nahodha huyu na kiungo wake Mohamed Mo Banka wamegoma kuichezea klabu hiyo kushinikiza malipo ya stahiki zao si kweli, bali ripoti hizo zina nia ovu ya kuharibu mipango ya klabu yao. Kipenga Ibra Kasuga, tumefanya mazungumzo marefu kidogo na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano Engineer Hersi Said, ambaye anafunguka mengi zaidi ukiachana na masuala ya wachezaji, mikakati ya klabu ambayo inaonekana kupitia kipindi kigumu kwa hivi sasa.
Nafikiri kuna kitu ambacho ni muhimu kupata taarifa sahihi kupitia club, na huo unafahamu Bernard Morrison amefungiwa, kwa hiyo unafahamu hakuwepo jana. Unafahamu Lamine amefungiwa na pia hakuwepo katika mechi hizi na tutamkosa kwenye mechi chache zijazo. Tshishimbi ameumia goti, yuko kwenye recovery process. Banka sina taarifa zake, lakini ninachokifahamu hana madai yoyote kwenye klabu ya Yanga, hana anachokidai kwenye klabu ya Yanga kwa taarifa ambazo ninazo kwenye upande wa mishahara. Kama kuna balance ambayo ipo kwenye signing fee, hilo ni kitu ambacho siwezi kukizungumzia, sijui, lakini hana anachokidai kwenye klabu ya Yanga na sijajua position yake iko vipi kwa sasa. Lakini pia kuna nafasi pia ya wachezaji hao kuwepo kwenye timu na kuwa kwenye plan sahihi ya mchezo husika. Kwa hiyo kama mchezaji ambaye hawezi kuwepo kwenye plan ya game husika, huwezi kumuona akija uwanjani au kuwepo kwenye taratibu za kawaida. Kwa hiyo huwa kuna timu ambayo inatengenezwa kwa ajili ya specific game na hawa wachezaji wako out of game. Kwa hivyo taarifa zao zinapaswa pia kupitia taarifa za kawaida za operation ya club, kwamba mchezaji huyu yuko suspended, watu wanapaswa kujua, mchezaji huyu yuko injured, watu wanapaswa kujua.
Young Africans brand kubwa ya mnakwenda kikubwa hivi sasa. Sevilla tumeona juzi wanathibitisha kufanya kazi na ninyi. Mlipokeaje taarifa hiyo kuanza kuonekana dunia nzima kupitia website yao? Lakini cha pili, ukizungumzia kuijenga Yanga mpya, usajili, wanatajwa mtu kama James Kotei, mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Wanapozungumza wachezaji, nyie kama klabu, ina maana kuna maeneo tayari mshafika na wewe upo kwenye kamati husika za
Yeah, nafikiri hii Sevilla sio kitu ambacho kimetokea by surprise. Kuna kazi kubwa imefanyika nyuma yake. Kampuni ya La Liga ambayo inakuja kutushauri imetuletea pia klabu ya Sevilla ambayo ni sehemu ya ushirika wetu kati ya Sevilla na kati ya Yanga na La Liga. Kwa hiyo Sevilla ni sehemu ya familia ya klabu ya Yanga na tumetengeneza uhusiano huo ambao tutajifunza mengi kupitia kwao. Tukumbuke Sevilla ni katika timu tatu kubwa nchini Spain, na ukizungumzia soka Spain ni katika zile rank za hali ya juu kabisa za FIFA duniani. Kwa hiyo tunaenda kujifunza katika klabu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Na sio tu hivyo, ni kazi kubwa imefanywa na kamati yetu, kazi kubwa imefanywa na uongozi wa klabu ya Yanga, kazi kubwa imefanywa na kampuni ya GSM kuhakikisha kwamba mahusiano haya yanaboreka. Kwa hiyo zaidi ya hivyo, ni kweli tunakwenda kwenye usajili na tuna kamati yetu ya usajili ambayo inafanya kazi nzuri. Tumeangalia, tumepata mapendekezo ya mwalimu, anataka nani abaki, anataka nani aachwe, anataka nani kama mchezaji mpya aje. Kwa hiyo hao wote waliowataja inawezekana ni sehemu ya mipango ya mwalimu, na sisi tuko pale kwa ajili ya kuunga mkono technical bench yetu kuhakikisha kwamba inatupa matokeo. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuwa mention kupitia technical bench yetu, sisi tutakuwa tayari kumleta huyo mchezaji.
ukisikia kwamba watu wanakuzungumzia wewe kwamba ni mtu ambaye sasa hivi unaonekana kwamba umesimama kwenye eneo sahihi kwenye kuiongoza klabu ya Yanga, yani kwenye eneo ambalo unapita kwenye channel zile, Engineer Said, watu wanaanza kuzungumza kwenye engo tofauti, mpaka watu wanasema kwamba inawezekana huyu akaja kuwa ni rais wa klabu ya Yanga endapo mabadiliko yatachukua nafasi. Wewe taarifa kama hizo unazipokea?
Mimi ni mwanachama na mpenzi wa klabu ya Yanga, na klabu hii ya Yanga mapenzi yake nimearithi kutoka kwa mzee wangu marehemu, Mungu amlaze mahali pema, muda mrefu sana. Nakumbuka kwa umri wangu, si mtu mzima, ni umri wa katikati. Nakumbuka mechi ya kwanza ambayo nilisikiliza kwenye redio ilikuwa ni kati ya Yanga na Simba mwaka 1990. Ndio hapo mapenzi na klabu ya Yanga yalipoanza. Kwa hiyo kuwa sehemu ya operation ya klabu ya Yanga ni ndoto ambayo nimekuwa nayo, lakini sijawahi kufikiria kuja kwa mwenyekiti au kuja kwa president, lakini who knows, mambo ya kesho Mungu ndo anajua. Yeah.
Mambo ya kesho Mungu ndiye anayejua.
Kabisa, kabisa.
Okay, propaganda zinazoendelea, la mwisho, propaganda mara nyingi kwenye football kuna propaganda nyingi sana. Kuna wakati mwingine mnatoka nje ya mstari, kuna wakati mlitaka kukaa pembeni, unajua vitu vikawa vinazungumza vingi. Mmejifunza nini kupitia ile propaganda au zile Changamoto mlizokutana nazo mkaamua kupisha kwenye eneo ambalo mlikuwa mnafanya nje ya mkataba na sasa mnataka kwenda mbali zaidi. Nini ambacho mmejifunza na mnaamini kwamba sasa hata msikie upepo unapita kwa kiasi gani, mtasimama na klabu na hatimaye mfikie malengo?
Sisi ni sehemu ya Yanga na unafahamu katika familia milima na mabonde ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo inapotokea swala la kutokuelewana au inapotokea swala la mkanganyiko kidogo, ni vyema watu wakakaa chini wakakubaliana na wakaenda mbele. Kwa hiyo sisi sio watu dhaifu ambao tunaweza kukata tamaa njiani, hapana. Na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba Yanga yetu inasimama kwa miguu yake miwili baada ya kumaliza transformation hii. Na nataka nikuhakikishie katika vitu ambavyo tutaviacha kama thamani kubwa katika klabu ya Yanga ni kuhakikisha Yanga inasimama kwa miguu yake miwili. Hatuna nia ya kuifanya Yanga imilikiwe na mtu. Nia ni kwamba klabu hii ya Yanga, kama Mheshimiwa Waziri alivyotoa maelekezo, vilabu hivi ni vya wanachama na sisi hatutaki kuchukua kipande chochote cha klabu hii. Tunachokitaka ni kuhakikisha Yanga inasimama kwa miguu yake miwili. Kwa hiyo that is hiyo ndio falsafa ya transformation hii, na utakuja kuona katika hii phase ya kwanza ambayo tunaanza nayo inahusisha restructuring ya management, kuweka mfumo sahihi wa uongozi wa club. Lakini la pili inakwenda kugusa kitu kinachoitwa fan engagement, ni mahusiano kati ya club na wanachama wake. Sisi kama wanachama wa Yanga tukiwa hai tukalipa ada zetu kwa wakati, maana yake tumetengeneza utajiri mkubwa sana kwenye klabu yetu. Nikupe tu mfano, mwanachama mmoja ambaye kwa gharama ya sasa ada yake ya wanachama ni shilingi 1,000 kwa mwaka, maana yake ni shilingi 12,000. Ukiwa na wanachama milioni 1 tu wakalipa ada zao za shilingi 12,000 kwa mwaka, unazungumzia bilioni 12. Hiyo ni gharama ya kuendesha club kwa miaka mitatu. Sasa ukiwa na gharama hizo ukazipata ndani ya mwaka mmoja, hiyo club itakuwa wapi? Itakuwa mbali sana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye uhalisia, klabu hii haihitaji mtu yoyote kuja kuimiliki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii klabu inafanikiwa. Sisi wenyewe kama wanachama na wapenzi wa Yanga tukijitoa tukalipa gharama zetu za wanachama, hapo ndio tutakapokuwa tumeihudumia klabu. Na mimi nitakwambia klabu ya Yanga ina wanachama wengi sana au ina wapenzi wengi sana upande mmoja, na klabu yetu ipo. Shida unajua iko wapi? Shida ipo kwenye daraja, daraja ambalo litaiunganisha club na wanachama wake. Kupitia transformation hii tunakwenda kulijenga hilo daraja. Ukilijenga hilo daraja, maana yake unaiunganisha klabu yako na wanachama na unawaunganisha wanachama na klabu yao. Hicho ndio kinachokwenda kuifanya klabu yetu kuwa one of the most successful club in Africa. Tukiweza kulipa gharama zetu ndani ya mwaka mmoja, hii klabu itatransform katika kiwango kikubwa sana. Nitakupa tu mfano. Ukiwa na wanachama milioni 1 wamelipa hizo fees zao, unazungumzia bilioni 12. Mishahara na operations za klabu ya Yanga hazizidi bilioni 3 kwa mwaka. Fanya hata hiyo bilioni 3, hiyo una uwezo wa kuiweka pembeni, hata zikiwa 4, weka pembeni hiyo bilioni 4. Wachezaji walipo kwa wakati, gharama ziwe very, I mean, club iishi vizuri, usafiri wao, gharama zao zote ziweke. Hata mishahara tarehe 20 unaweza kulipa. Na ukitoka hapo unaweza kuwa umebakiwa na karibu 8 billion. Hiyo 8 billion ni pesa nyingi sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ametupa kiwanja Kigamboni. Una uwezo wa kuwa na facility yako ya kufanya training ya kwako wewe mwenyewe, hata ukiweka 1 billion pale, uwe na kiwanja cha kisasa cha majani ya nyasi za bandia, kiwanja cha kisasa nyasi natural, uwe na training facility ambayo imekamilika, viwanja, uwe na sehemu za changing room za wachezaji, uwe na parking, uwe na ofisi ya kusimamia pale. Bilioni 1 inatosha kabisa. Na ukitoka hapo chukua tena dola 200,000, 300,000, nunua basi la kisasa, very comfortable. Tunalo basi na leo lina miaka 10. Kwa nini tusiwe na basi la kisasa katika hizo hizo pesa? Ukitoka pale ofisi zetu za Jangwani kuna vyumba karibu 20 na kitu pale. Kwa nini tusivitengeneze vile vyumba? Wachezaji wetu wakae pale, timu B ikae pale, hata timu kubwa saa nyingine ikiwa imeingia kambini ikae pale. Tuna ofisi pale ambazo ni old fashion offices. Katika gharama ndogo tu unaweza kuwa na bado utabakiwa na zaidi ya bilioni 4 au 5 katika mwaka wa kwanza. So mwaka wa kwanza unaweza ukajikuta una basi la kisasa, una ofisi umeirenovate, una training facility ambayo hatukuwa nayo toka Kaunda imekufa. Hii club ina miaka 85. Hivi vitu vilipaswa kuwepo. Kwa hivyo unaweza ukaangalia kwa msingi sahihi wa kuengage tu wanachama, especially kwa kulijenga hilo daraja, unajikuta klabu hii haimuhitaji mtu yote kujiendesha zaidi ya wanachama wenyewe.
Do you think wanachama wetu ama watu tulionao ni wanaweza kututoa kwenye daraja hilo, wanaweza kuwatoa Yanga kwenye daraja hilo au gap iliyopo hivi sasa na wakatimiza zile ndoto ambazo kupitia nafasi ulionayo na watu na kamati mlizonazo mkaenda kwenye nchi ya ahadi?
Mimi nikuulize kitu kimoja. Mwanachama wa Yanga ambaye anaipenda klabu yake atashindwa kutoa shilingi 12,000 kwa mwaka?
Hapana.
Hashindwi. Kwa hivyo maana yake atakayeamua kufelisha huu mradi ni mwanachama mwenyewe. Kwa hiyo sisi tulijenge hilo daraja.
Alafu wanachama waamue kupita au kutokupita.
Ukisikia kauli za kuna baadhi ya wanachama tunaona sauti zao zinavuja, mtu kama Tobias Ngalangala wanaonekana kama wanapingana ama kuna kitu hakiendi sawa na mwenyekiti wa kamati, nafikiri ni Alex Mgongolwa, mwanasheria katika mchakato huu. Mnaposikia noise kama hizo, nyinyi watu ambao mnafanya, mna facilitate ama mnasaidia huu mchakato, mnasemaje au mnawaambia nini kwa nia nzuri?
Mimi kwanza, I don't prefer kuzungumza mtu as an individual, kumzungumzia mtu binafsi amefanya kitu gani. Hili jambo ni kubwa zaidi ya mtu mmoja. Hili jambo ni la wanayanga wote. Hili jambo ni jambo la kihistoria. Kuileta kampuni kama La Liga hapa Tanzania sio mchezo. Kuileta club kama Sevilla ikaja kushiriki mahusiano yetu sio jambo dogo. Kwa hivyo ni kuombe tu kitu kimoja, mtu mmoja hawezi kuwa ni muhimu zaidi kuliko club. Club yetu ni kubwa sana, na safari hii wanayanga wenyewe wameiunga mkono, na sidhani kama watakuwa tayari kurudishwa nyuma kwa namna yoyote. Kitu ambacho nataka niwahakikishie wanayanga, process hii itakuwa ni ya